Ongea.
Unaenda wapi?
Wewe nani mpaka unaniuliza hivyo?
Si mimi si nimeuliza jamani.
Na ongea shida yako.
Basi kama una njaa ni nyumbani kupakulia chakula.
Wewe dada. Ongea shida yako bwana.
Nakupenda.
Nini?
Latifa. Bwana mimi natoka kidogo.
Unaenda wapi?
Nenda kwenye mizunguko mida hii.
Yaani wewe kwa kuzungura, yaani ndio maana urefuki.
Kirefuka wewe inatosha. Mimi ngoja niende nikazurure.
Sasa sikia sasa nikwambie. Wewe nenda huko katika mizunguko yako, ujue nyumba iko peke yake. Mimi mwenyewe hapa nikitoka nikishamaliza tu hapa mboga yangu ishamaliza inakaribia kuiva. Naingia ndani, naenda na oga najiandaa naenda zangu kwa rafiki yangu.
Hauna shida, hii nyumba si ya baba hii.
Nengeneka tu. Alafu baba hajasema ulisi anampa Tifa aone kama hujalia. Makubwa. Shikamoo.
Marahaba, jambo.
Jambo, vipi sasa nimemkuta?
Hey.
Poa. Mimi mwenyewe kuji. Kwa hiyo sasa hivi unajisikiaje?
Doli tight.
Na umeanza lini kuumwa?
Tokea juzi. Na siku tatu.
Siku ya tatu? Unaumwa kuumwa humu ndani? Basi twende hospitali.
Sawa, sikia baridi.
Okay. Taratibu.
Poa.
Wazima?
Sio sana.
Natoka?
Natoka hapo hospitali.
Hospitali bana.
Ni matatizo ya kawaida, tunajua tena si binadamu, kila siku tusiku kwa.
Pole.
Asante.
Okay.
Asante.
Tifa, Mwanangu, sasa hivi naona mwelekeo wako sio mzuri, kwa sababu nasikia kwamba wewe una mahusiano na jamaa mmoja yule muuni muuni ambaye mtaa mzima wampendi.
Beba.
Ni kweli?
Oh, uongo.
Kwa hiyo ina maana kakako wewe muongo?
Una uhakika?
Sasa nisiwe na uhakika kwa sababu gani? Kwani ni jambo la mficho? Mimi hujua sasa hivi ni mtu mkubwa, najua kila kitu. Unataka kuniambia mkiwa mnaishi katika mazingira ya kuashiria upenzi mimi siwezi jua? Na utoto kiasi gani? Baba, yaani huyu ndio tabia zake sasa hivi.
Baba.
Tifa!
Baba. Hao watoto hawatupendi.
Sikiliza Tifa. Waswahili huwa wanasema kwamba asiyesikia la mkuu huvunjika mguu.
Ndio.
Mtoto wa kike mwenyewe ndio wewe mwanangu. Lakini unakuja kuleta maajabu katika nyumba yangu. Wazee wote wanatujua sisi ni wastaarabu katika nyumba hii. Na wanajua jinsi nilivyokuleleeni wanangu. Leo unaita mambo ya kiajabu. Tifa. No, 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 no.
Tifa, umeona unamfanya baba apande pressure.
Kwa nini ndio unasababisha?
Akifa tunapata wapi baba mwingine? Kumbuka baba yetu yenyewe ni huyo huyo peke yake. Hivi ni vitu vingine ni vitu muhimu, huwezi kukosa kumwambia. Siku akija kubaini akiona yeye mwenyewe si anaweza akadondoka tukamkosa.
Sasa hivi vitu vya kidogo tu unakuja unaongea unamwambia baba, si unataka kumuona. Hai, Da Angel.
Niambie mdogo wangu.
Hivi hivi nimemkuta kweli hapa?
Epi hayupo, mbona kasafiri muda?
Ah, basi kumbe aliniambia ukweli.
Unajua nakudanganya. Amesafiri.
Ah. Okay, hebu tuachane na hayo. Hivi na Angel. Hivi unaweza ukanitafutia chumba?
Chumba?
Eh.
Ile chumba nataka nani?
Mimi.
Wewe huyo unataka chumba, maisha yako yamekushinda.
Nakutania bwana. Na namtafutia kiteo.